إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا. الآية. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mliokuwa mmeamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na wingi wa kudhania, hakika baadhi ya dhana ni ithmu. Wala tajassasu, wala msipelelezane, wala msichunguzane, wala msifatie aibu za ndugu zenu Waislamu, mkataka kujua yale ambayo yalikuwepo ndani, ambayo mambo hayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyawekea stara yake. Khutba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa ta'ala, unwani yake itakuwa imebebwa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tajassasu, wala msipelelezane, wala msichunguzane, wala msifuatie aibu za ndugu zenu Waislamu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa ameziwekea stara yake. Yakulu al-Imam Ibn Jarir rahimahullahu ta'ala inda hadhihi al-aya wala tajassasu, anasema al-Imam Ibn Jarir rahimahullahu ta'ala mbele ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala tajassasu, anasema al-Imam Ibn Jarir alayhi rahmatun min Allah, wala yatatabba'u ba'dukum awrata ba'dhi, wala wasifuatishie baadhi yenu kufuatishia zile aibu za baadhi, kwa maana wala yatatabba'u ba'dukum awrata ba'dhi, wala wasifuatishie kuzipekua na kuzifuatilia zile aibu za baadhi. Wala yabtaghi saira asrari, wala vile vile mtu asitake kujua baadhi ya siri ambazo yule ndugu yake alikuwa yuko nazo, ambayo mambo hayo hayakuwa yako wazi kabisa. Katika baadhi ya lafzi imekuja wala yabhathu an asrarihi, wala asipekue na kufanyia bahthi na kufanyia upekuzi zile siri zake yule Muislamu ambaye anaishi naye, akawa anajua yale ya dhahiri yake, basi anatakana atosheke na yale ambayo yeye anayajua, yale ambayo anafahamu, lakini sio kwamba wewe unaonekana mguu mosi mguu pili unakwenda kukaa madirishani, tena katika usiku watu wamelala, au karibu na alfajiri watu wamelala, wewe ukaenda kukaa dirishani, ima dirisha likawa liko wazi, wewe ukaonekana kwamba unaangalia, au ukatega sikio ndani kunazungumzwa nini au kinaendelea nini. Hii ni katika tabia ambayo ilikuwa mbaya, enyi ndugu zangu Waislamu. Wala Yabhathu an sarairihi, wala asipekue kupekua zile siri zake yule Muislamu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa ameziweka siri hizo. Wayabtaghi bidhalika dhuhur ala uyubi, akawa huyu mtu anatafuta kwa jambo hilo kudhihiri yale yale ambayo yaliokuwa yamefichikana katika aibu za ndugu zake Muislamu, kwamba je, huyu kwani yukoje huyu? Kwa hiyo akenda kumchunguza, akenda kupekua ili apate kujua aibu yake. Hii ni katika tabia ya watu ambao walikuwa wanafiki. Hii ni katika tabia ambayo si ya Waislamu, kwamba mtu akawa yeye anaishi katika Uislamu wake, akawa anakwenda katika hali zake, lakini kumbe ikawa kuna mtu mwingine anamchunguza yule mtu, anampekua yule mtu. Je, wewe ndilo ambalo ulikuwa umeletwa nalo duniani hili, kumpekua ndugu yako, kumchunguza ndugu yako, kumfuatilia ndugu yako? La, ni jambo ambalo lilokuwa Uislamu umelikataza. Ndio maana Allah akasema wala tajassasu, wala watu wasichunguzane, wala watu wasipekuane, wala watu wasifuatilie aibu za ndugu yao. Al-Imam Ibn Jariri akasema, akaendelea kusema walakin iqtani'u, katika baadhi ya lafzi vile vile amesema al-Imam Ibn Jarir walakin iqna'u bima dhahara lakum, lakini kinaini kwa yale ambayo yalikuwa yamedhihiri min amrihi, katika jambo lake huyo ndugu yenu Muislamu. Yani ikiwa pamedhihiri jambo lilokuwa la kheri na mnajua kwamba ni mtu wa kheri, fahmadu, basi kuweni ni wenye kumhimidi Allah, kuweni ni mwenye kumsifu mtu huyo, kuweni mwenye kumpongeza mtu huyo kwa yale ambayo anawafanya alikuwa mazuri. Au dhammu, au ikiwa kumedhihiri mambo ambayo yalikuwa mabaya, maneno yake ni machafu, vitendo vyake ni vibaya, na anafanya haya na yale, na haya yote yakawa yamedhihiri. Kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo Muislamu atafanya mambo yake kwa siri ya kumkera Allah subhanahu wa ta'ala, kama uzinifu atafanya kwa siri, kama ushirikina atafanya kwa siri, kama liwati atafanya kwa siri, jambo lolote ile atalifanya kwa siri, mwisho wake ikiwa ukiliona jambo hilo linadhihiri linakuwa liko juu, maana yake kwamba huyu mtu amefurutu ada, hajarejea kwa Mola wake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ikawa anamdhihirisha ili iwe ni onyo jingine ambalo anaonywa, ili iwe yeye anagombwa, ili akatazike na lile jambo ambalo alikuwa ameendelea na amezoea kulifanya, na watu wanamdhania kwamba ni katika watu wa kheri, kumbe nini yake yale ambayo anafanya dhidi ya Allah ni mambo ambayo yalikuwa ni mabaya sana. Kwa hiyo watu wanatakana wajengee yale ambayo yalikuwa yanadhihiri, na ndio maana Mujahidi akasema khudhu ma dhahara lakum, chukueni yale ambayo yalikuwa yamedhihiri na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyaficha, mwachieni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo akasema wadau ma satara Allah, na yaacheni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ameyasitiri. Nini maana maneno yake Mujahidi rahimahullahu ta'ala aliposema khudhu ma dhahara lakum, chukueni yale ambayo yalikuwa yamedhihiri. Kwa maana ukimwona ndugu yako anafanya mambo ya kheri, basi jengea juu ya yale ya kheri ambayo anafanya, au ukimwona anafanya mambo ya shari, jengea katika yale ambayo anayafanya. Wadau ma satara Allahu, na yaacheni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyasitiri, kwa sababu hayo ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mja wake Allah jalla jalaluhu, vile ambavyo anavyowasitiri waja wake. Kisha mwisho al-Imam Ibn Jarir katika maelezo yake akaleta athari kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema Ibn Abbas, naha Allah subhanahu wa ta'ala al-mu'mina, Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza muumini, Allah amemkataza muumini min an yattabi'a aurati akhihi almu'min, kutokana na jambo zima la kufuata, la kupekua, la kuchunguza zile aibu za ndugu yake muumini. Hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliokuwa amelikataza. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili amelikataza, tena kwa makatazo yalikuwa makali, leo akaonekana mtu anaacha usingizi wake, anapita katika nyumba za waumini, katika madirisha anachungulia, katika madirisha anasikiliza kuna kitu gani ambacho kilichokuwa kinaendelea. Huyu unafikiria sifa yake atakuwa ni mtu wa sifa gani?
Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rawa al-Imam al-Bukhari min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anatusimulia al-Imam al-Bukhari kutokana na hadithi ambayo anaisimulia sahaba wa Mtume Abu Huraira radhiyallahu anhu. Anasema Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, iyyakum wa dhanna, tahadharini nyinyi na dhana, fa inna dhanna akdhabu alhadithi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema iyyakum wa dhanna, tahadharini na dhanna, fa inna dhanna akdhabu alhadithi, kwa hakika dhanna ni katika mazungumzo ya uongo. Kisha Mtume akaendelea kusema, wala tajassasu, wala msichunguzane, wala msipekuane, wala msifanyane taftishi, wala msiingiliane ndani katika mambo ambayo yalikuwa ya siri. Nyumba, ndugu zangu Waislamu, imejengwa kwa kuta nne na ikawekewa vizuizi vyake. Yale ambayo yanofanyika ndani wanotekana kuyajua, wanotekana wayafahamu ni wale ambao waliokuwemo ndani ya nyumba. Yoyote ambaye atakayetokezea huko akataka kuyajua yale ambayo yalikuwemo ndani ya nyumba na watu wake hawakutaka kwamba wayafahamu hayo, huyu anakuwa anafanya tajasusi. Watajassusu huwa albahthu anil aurati, kufanya tajasusi, ndugu zangu Waislamu, tuelewe maana yake kwamba ni mtu kufanya upekuzi, ni mtu kuchunguza yale mambo ambayo yanahesabika kwamba ni katika aibu za watu, wasayiati, na vile vile kuyachunguza mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaficha katika yale makosa. Huenda ikawa kwa pengine kuna makosa ambayo watu wanayafanya, lakini bado Allah ameyaficha mambo hayo. Basi inatakikana kwamba mtu ajiepushe na kufanya uchunguzi. Wasayu, na wakasema wanachuoni, na maana yake vile vile wasayu fi kashfi satri llahi an ibadihi, na mtu akafanya bidii ya kutaka kuweka wazi lile pazia ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alilokuwa amelisitiri kwa waja wake, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasitiri waja wake, amewekea pazia lake, lakini kuna mtu akawa anakwenda mbio, anakwenda huku na kule kutaka kulivunja ile stara ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameweka. Huyu ni adui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tayari analingia jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza, kadhalika na mtume wake amelikataza. Na mara nyingi sana wanasema ahlul ilmi, watu ambao wenye kufanya tajasusi katika majumba ya watu, akrabu ila zina, wako karibu zaidi na uzinifu, kwa sababu watu wamelala ndani ya nyumba zao, usiku ushaingia, wao wakawa wanapita katika majumba kuangalia katika majumba hayo nini kinafanyika, nini kinasemwa, nini kinatendwa. Huyu bila shaka watu ikiwa wanafanya tendo la ndoa, yeye ikawa labda kuna sehemu iliyokuwa wazi, basi ataangalia kuangalia aibu za watu, au atasikiliza kusikiliza aibu za watu. Hili ni jambo ambalo lilikuwa baya sana. Hii sio sifa ya waumini, hii ni sifa ya watu ambao walikuwa wanafiki. Walidhalika qala Abu Hatim rahimahullahu ta'ala, na kwa ajili hiyo ndio akasema Abu Hatim, at-tajassusu min shu'ab an-nifaqi, kufanya tajassusi ni katika sehemu ya unafiki. Kama anna husna dhanni min shu'ab al-iman, kama vile ambavyo ilivyokuwa mtu kuweka dhana nzuri kwa ndugu yake Muislamu ni katika sehemu ya imani. Kwa hiyo kufanya tajasusi katika nyumba ya muumini ni katika jambo la unafiki, kwa maana huyo mtu ana sifa ya unafiki. Watajassusu, na vile vile tufahamu mtu kufanya ujasusi, kumpekua ndugu yake Muislamu, jambo hili suwarun min suwari dhafil imani, ni sura miongoni mwa sura za udhaifu wa imani. Yoyote yule ambaye mwenye kufanya tajasusi, kumfanyia ndugu yake Muislamu ujasusi, elewa kwamba mtu huyo ana udhaifu wa imani, kwa sababu muda ule ambao yeye anatekana ajikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anakwenda kumfanyia ujasusi ndugu yake Muislamu. Na tunafahamu sisi Kwamba nyumba za waumini huwa zina ratiba tofauti tofauti. Kila mtu katika nyumba yake ana ratiba ambayo yeye alikuwa ameipangia. Huyu mtu akija kwa pengine katika nyumba hiyo watu ndio wanafanya tendo la ndoa, tayari huyu mtu anakuja katika dirisha kuja kusikiliza, tayari huyu mtu anakuja kuchungulia katika dirisha, ina maana ataona zile aibu ambazo zilizokuwa zinafanyika ndani ya nyumba ile. Au kama anasikilizia, ina maana kwamba mtu huyu atakuwa anasikiliza kile ambacho kinachozungumzwa au kile ambacho kinachoendelea ndani ya nyumba ile. Kwa hiyo mtu anatakana muogope Allah subhanahu wa ta'ala, ajue kwamba kuna siku ya kwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, haitanufaisha mtu mali wala watoto isipokuwa yule ambaye alofika mbele ya Allah na moyo ambao uliokuwa umesalimika. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe kufanya ujasusi ni sehemu miongoni mwa sehemu za udhaifu wa imani. Inaonyesha wazi yoyote yule ambaye atakayetumwa au atakayeitumwa na nafsi yake, ima awe ametumwa na mkubwa wake, ima awe ametumwa na yeyote yule, akafanyia ujasusi Muislamu mwenzake, aelewe kwamba huyu mtu ana udhaifu wa imani. Na sio udhaifu wa imani tu, wa dhaifu tadayuni, na vile vile inaonyesha wazi kwamba mtu huyu dini yake ni dini ambayo ilikuwa ni dhaifu sana, kwa maana mtu huyu dini yake haina mashiko katika moyo wake, dini yake haina nguvu ikaweza kumwongoza. Na sio hapo tu, pia inaonyesha wa qillatu muraqabatullahi subhanahu wa ta'ala. Vile vile mtu ambaye mwenye kufanya ujasusi, kuwafanyia ujasusi ndugu zake Waislamu, inaonyesha wazi kwamba huyu mtu ana uchache wa kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Kumchunga Allah kwake yeye hayupo. Mtu yoyote yule ambaye alikuwa hamchungi Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu kufanya ujasusi ni jambo la kawaida kwake yeye, kumfanyia ndugu yake Muislamu. Na tayari inaonekana kwamba Muislamu huyu ni Muislamu ambaye anajielekeza kwa Allah. Zile dalili zake sisi tunaziona kwamba zimeelekea katika njia iliyokuwa ya sawa. Kwa nini wewe unaacha kutumia wakati wako ambao ni rasilimali kubwa ukajiingiza katika sehemu ya kumfanyia ndugu yako ujasusi? Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye hii ndiyo kazi yake ya kuwafanyia majasusi ndugu zake Waislamu na kuwapekua ndugu zake Waislamu na kutaka kujua aibu, au akawa yeye kila pale ambapo unapoingia usiku basi anaingia katika nyumba fulani, anajisogeza katika dirisha fulani, tayari ishajulikana kwamba huyu bana yeye na mke wake labda analala dirisha hili. Kwa hiyo mtu katika chumba hichi yeye anajikurubisha huyu mtu katika chumba kile kutaka kujua nini kinachoendelea ndani ya nyumba. Fattaqillaha, fattaqillaha, fattaqillaha. Ewe mtu wa sampuli hii, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Mola wako, muogope Mola wako. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala watu wa sampuli kama hii katika Waislamu, Allah tunakuomba, ikiwa hawa watu wewe unajua kheri zao, Allah waondoshe katika tabia hii, Allah waondoshe katika tabia hii, kwa sababu hii ni tabia ambayo ilikuwa mbaya. Lakini ikiwa ni watu wa shari, Allah tunakuomba kwa kila ambaye alikuwa anakwenda katika majumba ya Waislamu akesha akakaa katika madirisha, ima madirisha hayo akaangalia, tunakuomba yapofue macho yake, ima akakaa katika madirisha hayo akasikilizia, Allah tunakuomba yatie uziwi masikio yake, kwa sababu anataka kujua yale ambayo wewe Allah subhanahu wa ta'ala umeyazuia. Kwenye Qur'an umelikataza jambo hili, kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam mtume wako amelikataza jambo hili, lakini yeye huyu mtu bado anaendelea kulifanya hili jambo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila yule ambaye alokuwa anawakusudia waumini shari, basi tunakukabidhi wewe shingo yake mtu huyo, na kila yule ambaye alokuwa amepanga jambo ambalo kwa baya dhidi ya ndugu yake Muislamu, la yakhfa alayka shay'un fil ardi wala fis samaa, hapafichikani juu yako Allah chochote kile katika mbingu saba na katika ardhi. Tunakukabidhi wewe mtu wa sampuli kama hiyo. Allahumma kullana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warfa'na wala tad'na, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Amin amin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimus salat.